Ya mpendwa, leo nina mambo mengi ya kihistoria. Hili poli unaoliona, kuna kitu nataka nikutie moyo mpendwa. Hili poli unaoliona, poli hili mimi nimewahi kufanya vibarua vya kuchunga mbuzi. Nilikuwa nalipwa kwa mwezi shilingi 300, sio 3,000, sio 3,000 wala 300,000, 300 nilikuwa nalipwa kwenye poli hivi. Nimeteseka sana nachunga mbuzi na kondoo, nalipwa shilingi 300 tu. Miaka ya 87, miaka ya 88, maisha yamenipiga, sina kwa kugeukia, sina mjomba, shangazi, baba wala mama wa kunisaidia. Shilingi 300 nalipwa kwa mwezi. Nililia ndani ya pori hili, nilinung'unika ndani ya pori hili. Nachoweza kukumbuka tu ni nguvu ya ukiri. Kuna siku moja nakumbuka nilisema hivi, mateso yanayopata hata sitakuja kuyapata milele. Mimi ni mbarikiwa, Mungu atakuja kuniinua tu. Nachoweza kutia moyo mtu wa Mungu. Leo napita kwenye pori niliyokuwa kibarua mchunga mbuzi na nuka umbuzi umbuzi na ukondoo. Leo napita na hali ya milioni 35 ambayo nimeinunua mimi mwenyewe, nimeagiza Japani, hali ya milioni 35. Mchunga mbuzi anayenuka asiye na future, anayeweza kutamkiwa maneno yoyote yale ya kejeli na dharau. Poli hilo hilo nilikuwa napita huku ninaswaga mbuzi kama kibarua wa mtu. Leo napita kwenye poli hilo, naendesha gari yangu iko full tank, hakuna maneno. Nataka kukutia moyo, dhiki yako hiyo ni ya muda tu. Umaskini wako huo sio umaskini wa kudumu. Kuna siku Mungu atakukumbuka tu. Namna gani atakutokea mimi sikujua, maisha yangu yatabadilikeje, lakini kulikuwa na process mpaka hapa nilipofika. Sio nimefanikiwa sana kivile, lakini nikiyakumbukia maisha niliyoishi kipindi hicho nachunga mbuzi nalipa 300 na leo ni vitu viwili tofauti. Bwana ameshanipeleka hatua nyingine kabisa. Na kutia moyo mpendwa unayenitazama, mimi mchungaji Fidelis Kalinga, na kutia moyo ya kwamba usilie, futa machozi yako. Iko siku wale wanaokuona si kitu watakuona uko katika level nyingine kabisa. Huyu Mungu anajuaga kuwainua watu, anajua kuwatoa maskini chini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Mungu akubariki. Maneno ya kutia moyo. Kuna mtu namtia moyo hapa, kuna mtu namtia moyo hapa, kuna mtu namtia moyo hapa, kuna mtu namtia moyo hapa. Usikate tamaa, usikate tamaa. Nimekuwa dereva, sijui imekuweje mpaka nikajua kuendesha gari, dereva mzuri kabisa, naweza kuendesha masafa marefu na popote, lakini ni mchunga mbuzi mimi, kibarua wa kulipwa shilingi 300. Usikate tamaa rafiki, usikate tamaa, na kutia moyo, usikate tamaa. Yuko Mungu ambaye ni baba yetu.
Ninasema shida yangu kwako,
Ninasema, ninasema, ninasema,
sitanyamaza. Moyo wa baba,
nataka
nimuone.
Ninasema shida yangu